Furaha kubwa kusema asante kwa Watanzania na Wazanzibari wakazi wa jimbo la Dimani kwa kutupa ushindi mkubwa.
Polepole amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa shukrani kwa Watanzania kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, ambapo amesema licha ya upotoshwaji unaofanywa na baadhi ya wanasiasa, lakini wananchi bado wana imani na chama hicho.
Siri ya ushindi wetu ni mambo makubwa kama mawili hivi. Moja, Chama cha Mapinduzi kuzaliwa upya. Mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi ambayo yanalenga kukirejesha Chama cha Mapinduzi kwa wanachama. Mageuzi makubwa ambayo yanalenga Chama cha Mapinduzi chenye dhamana ya serikali kushughulika na shida za watu wetu.
Aidha, Polepole amewataka wana CCM kuhakikisha wanatumia nafasi ya uchaguzi ujao ndani ya chama hicho kuwachagua viongozi waadilifu na wachapakazi ili waweze kwenda sambamba na kasi ya mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Yangu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwelekeo wetu ni mageuzi ya Chama cha Mapinduzi, CCM mpya ambayo ndio chachu ya kuipata Tanzania mpya. Tutakuwa na uchaguzi mwaka huu. Sote tuwalipe Watanzania matokeo haya makubwa wametupa kwa kuwapatia viongozi bora kwenye ngazi za uchaguzi katika chama chetu cha Mapinduzi. Watu wanyenyekevu, watu waadilifu, watu waaminifu, wachapa kazi, wanaochukizwa na rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma, watu ambao wako tayari kuwahudumia Watanzania.
Januari 22 mwaka huu kulifanyika uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Dimani Zanzibar pamoja na kata 20 za Tanzania Bara, ambapo Chama cha Mapinduzi kimeibuka mshindi katika kiti cha ubunge katika jimbo la Dimani na kushinda kata 19 huku Chadema kikishinda kata moja. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.